Mambo mwanamichezo na yeye ambaye unaitazama M15 TV muda huu, karibu sana ni kujuza ambayo yanahusiana na michezo. Tuko hapa kwenye dimba la KMC tayari kabisa kwenda kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao unawakutanisha Simba Sport Club dhidi ya Tanzania Prison kwa ajili ya kuzitafuta alama tatu nyingine kwenye ligi kuu. Kitu gani ambacho kitatokea kwenye mchezo wa leo? Tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kinaendelea, na sasa hivi mdogo mdogo tunaweza kuzungumza, tupate nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba, lakini pia mashabiki wa Tanzania Prison ambao wamejitokeza hii leo kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa leo. Na muda huu mageti yako wazi, mashabiki ruksa kuingia kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huo. Kumbuka ni mchezo ambao utakwenda kucheza majira ya saa 10:15 jioni kwenye dimba hili. Simba Sport Club mara mwisho alishinda hapa. Nini ambacho wa mashabiki wategemee kuelekea kwenye mchezo wa leo? Ni Tanzania Prison ama Simba Sport Club kushinda kwenye mchezo wa leo? Mimi na yeye sifahamu, lakini tusubiri dakika 90 ndio ambazo zitakwenda kuamua nani ambaye atakwenda kushinda ama kwenda kuondoka na alama tatu. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian. Tuko sambamba kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho kinaendelea kabla ya mchezo huu, na tuzungumze hapa na mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea kwenye mchezo wa leo. Vipi?
Mambo vipi?
Uko vizuri?
Upo dadangu?
Mambo yanakwenda nzuri kabisa.
La mwaka mpya. Mbona umeadimika hivi?
Mimi nipo ubaya.
Naona tuna ubaya ubwela.
Mpo hapa tena leo.
Kama kawaida tuko hapa uwanja wa nyumbani ambao geto letu lilikuwa limevamiwa na watu ambao hatuwaelewi. Mara wameenda jeshini kule wamekalia, wanaanza kulia tena. Kwa hiyo leo tunasema tumekuja kufanya ubaya ubwela hapa, turudi kileleni kama kawaida.
Mnakuja kulipa.
Tunakuja kulipa kama kawaida. Yaani Simba leo anarudi kileleni wala hatuna baya. Hii ndio tunasema maana ya ubaya ubwela. Maanake yule jamaa alifurahia sana ile Lama Kichasambi kujifunga goli, basi imekuwa kama ni pressure kubwa kwao, wanafanya sherehe lakini wakasahau kwamba na wao walikuwa na mechi. Haya, goli moja limerudi pale pale, pointi moja. Na leo tunakaa kileleni kama kawaida, wala hatuna tatizo.
Kama uhakika mnamfunga Prison leo?
Prison uhakika tunamfunga kwa sababu ukiangalia Simba ya msimu huu, tangu tumeanza msimu huu na hii ni raundi ya pili. Raundi ya pili imekuja kitofauti kidogo. Kwa sababu raundi ya pili unaona watu wamejipanga sana. Watu wamejipanga, timu ndogo inaweza kamzuia timu kubwa kupata ushindi, kapata draw ama ukafungwa kabisa. Lakini sisi tunamheshimu Tanzania Prison, tunampa heshima yake sana, tunamheshimu. Lakini lengo la Simba ni kupata pointi.
Kumheshimu huko ndio mnamjua pia namna ambavyo anacheza.
Yes, tunajua na ana kocha mpya pia. Ni tofauti na ile raundi ya kwanza. Kwa sababu ukiangalia Simba hii pia msimu huu tumepata matokeo chanya sana hata nje ya Tanzania, nje ya nani, nje ya Dar es Salaam. Umeona? Tumeenda mikoani, nafikiri hatujafungwa. Tumetoa draw hii, tumeenda kule Manyara tumetoa draw, Tabora tumeshinda, Tanzania Prison raundi ya kwanza tulishinda kwake, leo anakuja hapa nyumbani, maana yake tuna advantage ya kufanya vizuri kuliko yeye. Kwa hiyo sisi tunamwambia kwamba leo lazima tupate pointi tatu. Kwa sababu ukiangalia kikosi cha Simba Sport Club kina ari, wachezaji wana ari. Elia Mpanzu ni mtu mwingine tofauti kabisa. Yule astahili kucheza ligi ya Tanzania, lakini kwa sababu kabisa ni level nyingine kabisa.
Ni mtu mwingine mpya anaendelea kuwa surprise.
Hatari sana. Na hii ni nusu msimu. Sasa sijui tukianza naye season inayokuja itakuwaje. Tuombe Mungu inshallah. Mungu aendelee kutuweka hai.
Unakumbuka chochote kuhusiana na nyie mnavyokutana na Tanzania Prison hasa sasa msimu uliopita matokeo yalikuwaje?
Msimu uliopita au raundi iliyopita?
Msimu uliopita.
Msimu uliopita hakika Tanzania Prison huyu inatupa wakati mgumu sana. Hatujawahi kupata matokeo rahisi kwa Tanzania Prison. Iwe Dar es Salaam au iwe nje ya Dar es Salaam. Huwa na kwa sababu nakumbuka mechi moja tulitoka naye Benjamin Mkapa 2-2. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambao tunamjua vizuri, ndio maana nimekwambia tunamheshimu sana. Amekuja hapa kwa sababu Simba hii ya ubaya ubwela imezamiria kufanya makubwa, na ndio maana raundi ya kwanza tumepata matokeo kwake. Maana yake anakuja nyumbani, inatakiwa tujipange zaidi.
Huyu ndo aliwavurugia namna pale ushindi wenu, mlikuwa mnapigania ubingwa, aliwafunga tunaelekea Tanga.
Ni kweli kabisa, ni kweli. Kabisa kabisa. Yes, nakumbuka vizuri sana.
Lakini sasa hapa nimekusikiliza kwa makini hapo, naona kama vile itakuwa rahisi sana kupata, pengine labda imebadilika sana au imekuwa mchekea sana Prison
Unajua nimeongea hivyo kutokana na kwanza kikosi cha Simba ni tofauti na misimu iliyopita miwili mitatu nyuma.
na Simba kilivyo sasa hivi.
Ni tofauti. Simba ya safari hii vijana ni damu changa. Na ukiangalia hakika unamtoa wa moto, unamuingiza wa moto. Una Deborah Fernandez ambao anakitokea benchi anakuja ni hatari. Kwa kuna watu una Lameck Chasambi. Na jana tumezungumza na Ahmed Ali tukamwambia leo tunaomba Chasambi kama ataanza haanzi. Tunataka timu inapoingia uwanjani tumpigie makofi yule bwana mdogo.
Sisi Sisi tunamwambia tunamheshimu, tunamwambia hatukulaumu kile kilichofanya, ni mistake katika mpira.
Kwa sababu gani?
Unajua
Kuna wengine ambao walimtusi.
Watu wanamtu, kila mtu na maoni yake, na siku zote tunasema maoni ya mtu yaheshimiwe. Lakini kwa mtu anayejua mpira huwezi kumlaumu mtu kwa kosa moja ukamtoa thamani yake kabisa. Angalia amekufanyia nini, angalia na mchango gani kwenye timu. Hicho sisi ndio tunachokiangalia. Leo hii hapa tukianza kumlaumu Lameck Chasambi kwamba hatumtaki, amefanya hivi, amefanya hivi, maana yake tunamtoa kwenye reli. Maana yake ni mchezaji wetu na yuko hapa ni msimu wa kwanza akiwa anacheza Simba Sport Club. Kwa sababu gani? Na bado ni kijana mdogo. Na ndio maana hata kocha wetu alisema huyu kijana ni hazina sana kwa Tanzania.
Wale wanaingia.
Wale wanakuja hao.
Wamekuja kufuata alama tatu.
Tunawakaribisha kwa sababu na wao nao wanataka alama tatu. Hakuna mtu asiyotaka alama tatu. Lakini mwisho wa siku Simba sisi tutawini kutokana na kikosi chetu tulichonazo dadangu.
Kwa hiyo ngapi leo?
Leo ni tatu.
Tatu.
Leo ni tatu bila shida kabisa. Hata baadaye tu
Pale mnapataka sana. Kileleni mnapataka sana, ndio maana mtaka mpige tatu.
Msimu ndo tulikozoea. Tunataka tatu kwa sababu ule bwana mdogo kukaa juzi tu anaongea mengi mengi. Jana anakuambia hata pale wanaweza kusema hii mechi wametuloga. Ndio maana tunasema ubaya ubwela unapita sehemu yoyote. Yaani lazima uizungumzie Simba iwe kwa mazuri ama kwa ubaya. Sasa Yanga maana tangu jana naona wanalia, oh Simba si nani Jemedari Saidi sio na vinasaba vya Simba, si wamekuja wamelala hapa, si wamefanya hivi. Haya yote ni maneno ya mkosaji tu. Wewe shindwa kujiandaa na mechi, unaangalia mechi ya mwenzio amepoteza, si mchezaji kajifunga, unafanya sherehe. Unashindwa kujiandaa kwa ajili.
Sasa wamefanya mashabiki sio wachezaji.
Sasa Ally Kamwe sio kiongozi katika timu ya Yanga.
Anacheza?
No, sasa anayetakiwa kuiandaa timu ni nani?
Kocha.
Benchi la ufundi wote, maana kushirikiana pamoja mpaka na mashabiki ambao wana nguvu ndani ya Yanga.
Wamejisahau wakadili.
Wamejisahau. Angalia Haji Manara anaenda anaandika jenzi ya Yanga, ila tunajua Haji Manara ni yule ni Simba Sport Club. Na ndio maana hata jana yule ni ndugu yetu. Hana baya alivyoandika Chasambi kwenye jenzi ya Yanga na Yeye yuko sahihi kwa sababu anamfanyaje?
sahihi.
Anampa hongera kijana, anamshukuru kwa akiwa Simba Sport Club na kwa kile, kwa sababu gani amefanya kile ni mistake, ila kwa sababu anamkubali ndio maana ameamua kufanya vile. Kwa mchezaji ambao umkubali huwezi kuandika jenzi yake Chasambi, ila kwa sababu unamkubali na unajua ikafanya mistake, acha nimsupport. Kwa hiyo ujue kwamba sisi tuko nyuma yako, ulichokifanya ni mistake katika football, na hisi sisi ndio tunachokizungumzia Simba Sport Club.
Nikushukuru sana.
Mimi nikushukuru sana dada yangu, tutafutane baadaye.
Sawa.
Sio tunaanza kukimbiana hapa.
Hamna tatizo.
Nilichokisema ni goli tatu, Pointi tatu.
Nitakutafuta. Tatu.
Goli anafunga nani? Nitakuhadisia baadaye. Chasambi na leo hata juzi.
Taja tu nani atafunga.
Sikiliza, juzi hata nani Azim Dewji. Unajua tunamheshimu sana yule mzee wetu. Na hata majuzi tu tulikuwa naye huko tunakukutana sisi maeneo ya Posta. Akasema bwana, nimeongea na kocha. Akasema Lameck Chasambi sio kwamba atakaa bench, hata mkalisha bench. Manake Lameck Chasambi ataendelea kucheza kama namuhitaji kwenye kikosi, anacheza kama kawaida.
Ni Lada sio Lameck.
Lada kie.
Mapenzi mpaka una
Bwana unajua raha bwana. Hizi ni raha za Simba Sport Club. Baadaye sana dadangu. Haya.